Leo nimetembelewa ofisini na Bwana Isam na Bi Firdaus ambao ndo washindi wetu wa ile challenge ya mapozi ambayo walifanya vizuri sana, na tuliwaahidi kabla ya wiki hii kwisha tuwakabidhi zawadi yao ya shilingi milioni 2. Kwanza niwape hongera sana Bwana Isam na Bi Firdaus. Bila shaka ninyi ni mke na mume.
Asante sana. Yeah.
Sahihi kabisa.
Haikuwa challenge rahisi, watu wengi walishiriki. Ushindani ulikuwa mkubwa, lakini mliifanya proper na hamkuigiza, ukizingatia nyinyi ni mume na mke. Kwa hiyo mi kwa niaba ya mke wangu ambaye ndo tulianzisha hiyo challenge, lakini kwa niaba ya mwenye nyimbo au rafiki yangu Nasib, nimewakabidhi kiasi hiki ambacho atawakabidhi Bi Zainab cha shilingi milioni 2, ndogo lakini si ndogo.
Ndio.
Inaweza likatibu walau jeraha dogo, hasa katika miezi hii ya mwanzo wa mwaka ambayo ina
Sahihi kabisa.
Sawa.
challenge nyingi za maisha.
Sawa.
Kwa hiyo nawashukuru sana, na kwa mara nyingine tuwape hongera, na kwa niaba yangu, kwa niaba ya Zainab, kwa niaba ya uongozi wa Manara TV ambao ulisimamia hii challenge, lakini na kwa niaba ya Diamond Platnumz na wenzie kina Blue na Jay Melody ambao walitoa nyimbo ile na mkafanya challenge ambayo imewezesha kushinda hizo shilingi milioni 2.
Nashukuru.
Kwa hiyo nimpe fursa sasa Bi Zainab awakabidhi milioni 2. Bila shaka kama tulivyoelekeza, kila mtu na kamgao kake.
Ndio.
Pasu pasu.
Thank you.
Shukrani. Ndoa yenu ina muda gani?
Asante sana. Miaka 13.
Insha Allah, Mwenyezi Mungu aibariki na sisi tupate.
Amina, na nyinyi Mungu awajalie mdumu.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Amin, dua njema sana. Asante sana brother.
Amina, asante.
Nakushukuru bwana. Nakushukuru sana.
Asanteni sana.
Aya, asante,
Asante sana.
Basi labda kama mna mawili matatu,
tunashukuru.
Sawa sawa.
tuzo.
Okay.
Hapo hapo kabla yes kata, nataka kuuliza swali moja.
Ah, okay.
Ile kunawishwa miguu ile ilikuwa mmefanya kwa ajili ya challenge au ni kawaida yenu au ndo mtaendelea?
Hapana. Hapana, ile ni kawaida yetu kwa sababu wakati Haji ameposti ulikuwa umeme umekatika, nakumbuka tulikuwa tumekaa barazani.
Au ndo siri ya ndoa?
Mume wangu akaniita, mke wangu, hebu njoo uone Haji alichofanya. Si ndio mambo yetu haya?
Ala.
Tulipe. Ni kawaida yetu yani.
Mashallah.
Je, ndio maisha yetu yani.
Ehe, kila Jumapili ndio maisha yetu.
Na mna watoto wangapi?
Kwa hiyo maana tukawa kitu cha kawaida. Tuna watoto 6 lakini moja bahati mbaya.
Mashallah.
Kwa hiyo wabaki watano.
Tumebaki watano.
Nabaki watano. Hongereni sana bwana.
Nakushukuru bwana.
Nashukuru.
Natamani kusikia hadithi nzuri kama hii.
Asante.
Nakushukuru bwana.
Asante sana.
Haya, inshallah.
Asante. Yes.
Nashukuru.
Haya sawa.
Okay.
Asanteni.
Haya, asante.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, mbele yangu hapa nipo na washindi wa challenge ya mapozi. Bwana, ilikuwa ni challenge ngumu sana.
Sahihi.
Watu wengi walikuwa wanatamani, kila mmoja anaitamani milioni 2, lakini mwisho wa siku washindi wetu wamepatikana na wametutembelea leo hapa ofisini kwetu Manara TV. Tunayo mengi ya kuzungumza nao. Ilikuwa ni challenge namna gani, walipitia ugumu upi, lakini pia vipi wameweza kupata milioni 2 kutoka kwa Elbugatti. Jamani, habari zenu?
Nzuri za kwako.
Salama?
Niambie.
Naona una furaha kweli kweli.
Sana.
Umeshachukua kibunda chako.
Ndio, ndio.
Habari kaka?
Salama, mambo vipi?
Salama kabisa.
Ndio.
Kwanza tungependa kufahamu kwenu ulikuwa ni challenge ya namna gani mpaka kufanikisha leo hii kuchukua kitita cha milioni 2?
Ndio. Ah, okay.
Sisi kwetu haikuwa challenge ngumu kwa sababu hayo ni sehemu ya maisha yetu. Sisi kila Jumapili, siku ambayo mume wangu yuko weekend nyumbani, ndo mambo yetu hayo.
Mambo yenu. Kwa hiyo ni utaratibu tu ambao mmejiwekea.
Ni wa maisha yetu, na ndio maana ukaona pale si kilichozidi ni kamera tu,
Yeah.
Kamera.
ila vilivyobaki vyote ni vya kawaida tu kwetu ya.
Na nyinyi ni wanandoa?
Ya, sisi ni wanandoa, tuna miaka 13 kwenye ndoa yetu.
E bwana, vuta ni kuvute ilikuwa nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sawa, pengine watu walikuwa waamini kama ni kweli milioni 2 itatolewa kweli au ilikuwa tu maneno ya mtaani tu huko mtandaoni kwamba milioni 2 milioni 2.
Ndio.
Leo mmefanikisha kupata milioni 2. Pengine unawaambiaje wale ambao walikuwa hawaamini kwamba milioni 2 itatolewa kweli?
Jamani, milioni 2 ipo na tumepewa.
Kwa hiyo mimi nawaambia watu tu, Simba la Masimba Dangote na Elbugatti hawajasema uongo. Kweli hela tumekabidhiwa na Bi Zai na Elbugatti mwenyewe hapa Manara TV.
Ndio.
Kwa hiyo pesa ipo na tumeipata na tunatamba nayo.
Na mnatamba nayo.
Yeah. Na ikitokea nafasi ya challenge nyingine basi wasisite kuingia.
Na mtaingia nyie pia.
Yeah.
Kama kawaida tuache kitu.
Mliingia kwa sababu ya
Yes, anataka mapozi, mapozi tutamletea tu.
Mliingia kwa sababu ya milioni 2 au ni mlitaka tu kushiriki hiyo challenge?
Yaani hivi mwanzo tulivyoona imepostiwa posti ya kwanza ilikuwa ni 500,000. Mwenzangu tulikuwa tumekaa kama hivi kama masiara tu, akanambia mke wangu, hebu njoo uone hapa Manara alichoposti, hebu njoo tuwalipe.
Bwana
Basi kwa hiyo yani ilikuwa kama utani.
mkajikuta tu.
Sasa tukawa tumeshoot ni video ni ile ile moja tulioshoot, huwezi amini, ile ile moja tumeshoot tukaituma kwenye ile namba. Ilikuwa Jumamosi kama kwenye saa 5 hivi asubuhi. Tunaona ile posti baada ya kupostiwa tukaanza kupokea simu nyingi. Kwa watu ambao wanatujua maisha yetu yalivyo. Ehe, lakini watu walichoshangaa kuona tumeposti. Mara tunasikia dau limepanda milioni
Milioni 2.
Yeah.
2. Tukasema hii issue iko serious sasa.
Furaha ikazidi.
Ya hivyo.
Sawa, labda watu bado hawaamini kama milioni 2 mnayo. Hebu tuonyesheni milioni 2 kweli?
Eh bwana.
Mmehakikisha?
Albugatti siku zote asemage uongo.
Ehe.
Hii hapa hii.
Semaji la kuwakera.
Semaji ya kimataifa la kiwakera hizi hapa.
Jamani, hizi zimehesabiwa kabisa hizi.
Hizi ndio zimehesabiwa vibunda viwili hivi hapa hivi. Umeona hivi tumempuna. Tunasubiri challenge nyingine tutoe.
Ndio.
Tunakwala tuache kitu.
Acha bwana, mnatamba nayo.
Tunatamba nayo.
Sawa. Bwana, ikatokea nafasi ya ku challenge nyingine, ungependa challenge nyingine hiyo ni challenge ya namna gani?
Unajua tutamtegemea naye mwenyewe atatoa aina gani. Naweza nikasema hivi na yeye mwenyewe akatoa challenge aina gani. Sisi tunasubiri challenge nyingine itakayokuja, basi back to back hiyo.
Ila tunamwambia Manara asipoe na challenge jamani, maisha magumu.
Kwa hiyo kumbe challenge zimetoa fursa kwa upande wenu.
Fursa ya.
Sawa.
Jamani, Manara na Zailisa tunawaomba msipoe kwenye mahaba. Na hii pia mimi naona itawafundisha watu wengi jinsi ya kuishi na ume zao.
Na wake zao.
Mahaba ya moto.
Bwana, kumbe challenge ya mapozi imeleta vitu vingi sana. Moja kwanza ni fursa ambayo imezungumziwa hapa, lakini pia kitu cha pili ambacho challenge ya mapozi imekuja nacho ni kuzidisha upendo kwenye familia.
Yeah. Upendo katika familia.
Kwenye ndoa, yes.
Yes. Bwana, mimi ni naitwa Betha Mswaga, nilikuwa na washindi wa challenge ya mapozi. Kama ambavyo wameshuhudia, hii ni milioni 2 taslim wamekabidhiwa hapa makao makuu ya Manara TV. Wewe ni nani ushinde kushiriki challenge za El Bugatti? Mpaka wakati mwingine, na hii ni Manara TV.